Kuna vitu cheza navyo, usicheze na nguvu ya uchumi kwenye maisha yako na roho ya utajiri, usicheze nayo, utaangukia pua. Kama kuna vitu vina miko kibibilia, ni sadaka yako. Usikubali mtu yoyote ambaye huna ushuhuda naye akaingia ubia na wewe kwa mambo ya uchumi, hata kumpa hela ya soda tu usikubali. Watu wenye akili wanafanya hivyo, ni wajinga tu ndio kila mahala wanaweza kutoa sadaka zao. Baba alikataa. Alisema sio kila mahali upaonapo, ni pale ambapo nimechagua kuweka jina langu. Nini? Usishiriki dhambi zao. Usifikiri ni ukarimu, sio ukarimu, sio ukarimu. Utoaji wa fedha kwa mtu yoyote uambatane na ushuhuda wa moyoni. I'm not emotion, ushuhuda wa moyoni. Ushuhuda wa moyoni unaoongozwa na hekima ya Biblia. Ukimwondoa Mungu, kinachofuata chini ya jua ni hela. Hivi unaelewa? Ukimwondoa Mungu, kinachofuata chini ya jua ni hela, ni utajiri. Na ndio maana Mungu fedha, utajiri hajampa mtu yoyote, amekataa. Amesema fedha zitabaki kuwa za kwangu, nitakuwa nagawa kwa mtu nimtakaye. Mengine yote nimewapeni, ardhi nimewapeni, mapapai nimewapeni, bagia nimewapeni, lakini hela zitabaki kwangu. Yaani Mungu ameamua yeye mwenyewe kushika wizara ya fedha. Wakati mmoja Kagame pale aliposhinda nchi ile, wizara ya ulinzi hakumpa mtu. Nadhani hata Karume wa Zanzibar alipokuwa rais wa Zanzibar, wizara ya fedha kumpa mtu. Yeye mwenyewe alikuwa rais lakini pia ni waziri wa fedha. Na Mungu hivyo, fedha dhahabu kabaki nazo kwake yeye. Ndio unasikia watu kule Kahama wanaingia kwenye migodi watu 3,000 kuchimba dhahabu, wote hawazioni. Anakuja kuna mtu mmoja tu, na huyu mwingine alipita hapo hapo kuiona. Nini? Mungu anaficha hazina za gizani, anampa